Harmonize kupitia Insta story yake ameweza kushare hiki ambacho kimepostiwa na ChartTZ, website kubwa ya hapa Tanzania, ambayo imeelezea ngoma ambazo zimeweza kuwa shared na Spotify, kuonyesha kwamba nyimbo ambazo best song for the time, nyimbo bora za muda wote hapa Tanzania, nyimbo ya Tetema, nyimbo za Diamond. Diamond ameweza kuingiza kama ngoma tano hivi katika top chart list ya mastaa ambao wana nyimbo nzuri na zimepata viewers wengi kupitia mtandao wa Spotify. Lakini Harmonize yeye ameweza kuambia kwamba wimbo wake ambao umetoka mwaka jana na mpaka mwaka huu 2024, nyimbo ya Single Again, track ambayo ukiangalia ni current, imetoka hivi karibuni, lakini pia ni nyimbo ambayo imeweza kuingia katika competition, lakini pia akaweza kuitaja ngoma ya Enjoy ambayo kaifanya Diamond Platnumz pamoja na Jux, akasema kwamba ni nyimbo ambayo imefanya vizuri, lakini huwezi kuifananisha na nyimbo ya Single Again. Lakini pia akaitaja wimbo wa Shu kwamba ni nyimbo ambayo huwezi kuifananisha na nyimbo ya Single Again, kwa sababu amezungumza kwamba Spotify wao wameweza kutoa listi ya mastaa ambao wamefanya vizuri kupitia mtandao wa Spotify. Ukiangalia nyimbo ambazo best song for the time, nyimbo yake ya Single Again imeingia, lakini pia katika chati hizi wimbo wa Enjoy umeshika namba 10 na nyimbo ya Shu ikiwa haipo katika best track ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka 2023, 2024, na Diamond ameweza kuingiza nyimbo nyingi, lakini nyimbo hizo ni za kitambo. Sasa Harmonize anawaonyesha kwamba I mean, hawa waanzilishi wa tunzo za hapa Tanzania na kuwaambia kwamba mnaona wenyewe. Ukiangalia Diamond Platnumz pia ameweza kupost na kusema kwamba wao wenyewe pia wameposti na wameona kabisa kwamba wimbo wa Single Again umeweza kuingia, na Diamond pia ameweza kushare post hii kuamini kwamba yani msanii ambaye ameweza kuingiza nyimbo nyingi katika mtandao wa Spotify. Na pia Harmonize amesema kwamba wao wana brag kupitia YouTube. Ikumbukwe juzi Jux aliweza kupost kwamba wimbo wake wa Enjoy umeweza kufikisha total viewers milioni 70 kupitia mtandao wa YouTube, na Diamond pia ameweza kupost na kusema kwamba huenda kwa muda mwingine zaidi, I mean kwa miezi 2 au 3 mbele, nyimbo hiyo Enjoy huenda ikafikisha viewers zaidi ya milioni 100. Sasa Harmonize amebrag na kusema kwamba yeye anaona kabisa time yake ya watu kuamini kwamba wimbo wa Single Again ni wimbo mkubwa na wimbo ambao huwezi kufananishwa na nyimbo ya Shu pamoja na Enjoy. So guys, niambie hapo chini ya comment section kwamba muonaje baada ya Diamond Platnumz kuweza kushare na Harmonize pia kuweza kubrag kwamba wimbo wake ni wimbo ambao mzuri na inabidi uweze kujua heshima kwa mwaka 2023, mwaka 2024. So guys, bye bye. And niambie hapo chini kwa comment section kwamba umeonaje. Usisahau kusubscribe kwa habari zaidi. Bye bye.